Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shambulio la kujitoa mhanga katika hospitali nchini Pakistan limeua zaidi ya watu 60. Raia wa Ethiopia wamekuwa wakiwazika baadhi ya watu 50 ambao inaaminika waliuawa katika maandamano ya kuipinga serikali mwishoni mwa wiki. Licha ya watu takriban 10,000 kupona baada ya kupata Ebola nchini Sierra Leone, wengi bado wana hofu ya kupata tena baada ya ugonjwa huo kulipuka miaka miwili iliyopita.
Na kwenye michezo usiku huu, Warusi kukata rufaa mahakama ya kimataifa. Wanasema uamuzi wa kuifungia timu nzima ya wanamichezo walemavu wa nchi hiyo kutoshiriki michezo ya Olimpiki ni ukiukaji wa haki za binadamu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Shambulio la bomu katika hospitali moja mjini Quetta nchini Pakistan limesababisha vifo vya watu wasiopungua 69. Wengine wengi wamejeruhiwa katika shambulio hilo la kujitoa mhanga. Shambulio hilo dhidi ya hospitali ya serikali ya mji mkuu wa Balochistan lilitokea wakati watu walipokuwa wamesongamana kuomboleza kifo cha mkuu wa chama cha wanasheria Bilal Kasi aliyeuawa kwa kupigwa risasi. Wengi wa waliouawa walikuwa mawakili. Kundi moja la wapiganaji wa Taliban Pakistan limedai kuhusika na shambulio hilo.
Magari ya kubeba wagonjwa yakikimbilia eneo kulipotokea mlipuko. Eneo lililolengwa ni hospitali kuu ya Quetta. Wengi waliofariki dunia na waliojeruhiwa ni mawakili. Wameleta mwili wa mwenzao, mwanasheria maarufu na mkuu wa jumuiya ya wanasheria. Alipigwa risasi mapema mchana. Walisimama nje kidogo ya kituo cha dharura kupinga mauaji yake kabla ya wao nao kulipuliwa. Taswira iliyopo hapa ni mauaji ya watu wengi na ghasia, huku watoa huduma za dharura wakikimbia kuwaondoa majeruhi. Wataalamu wa masuala ya mabomu eneo hilo wanasema takriban kilo 8 za bomu zilitumika. Polisi wanahisi shambulio hilo limefanywa na mtu aliyejitoa muhanga. Ndani ya hospitali watu walikuwa wakikimbia kujinusuru, huku wakiwa na hofu na kuchanganyikiwa.
Bureau chief Quetta Shahid Rind हमारे साथ मौजूद होंगे, जबकि इससे कबल कमिश्नर Quetta से जब उन्होंने बात की तो।
Wengine wao huko nje walikuwa na tafrani kutokana na shambulio hilo. Polisi wamezingira hospitali hiyo na kuwazuia watu wasiingie. Kiongozi wa eneo hilo ameelezea shambulio hilo kama udhaifu wa majeshi ya usalama na uchunguzi sasa umeanza. Quetta imeshambuliwa sana siku za nyuma na wanasheria wamekuwa wakilengwa katika wiki za hivi karibuni. Lakini shambulio la leo linadhihirisha kiwango kingine cha ghasia dhidi ya mawakili katika jimbo la Baluchistan nchini Pakistan.
Na hiyo ni taarifa yake Mariam Omar, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kuna taarifa kwamba vikosi vya serikali ya Syria na wapinzani wamepeleka vikosi zaidi katika mapambano muhimu wakigombea mji wa Aleppo. Waasi wamekuwa wakipata mafanikio makubwa. Mwisho wa wiki wameingia katika maeneo ya mashariki yaliyozingirwa ambayo yalikuwa chini ya udhibiti wao. Mfalme Akihito wa Japan amedokeza nia yake ya kutaka kuacha wadhifa wake. Akilihutubia taifa kwa njia ya televisheni, jambo ambalo ni nadra sana kufanya, amesema ana wasiwasi kuhusu afya yake na umri wake, huenda hivi karibuni asiweze kutekeleza majukumu yake. Chama cha Democratic Alliance cha Afrika Kusini kimesema kinatafuta washirika baada ya kukishinda chama cha ANC katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Chama cha ANC kimepoteza udhibiti wake katika miji mikubwa ikiwemo miji ya Pretoria, Johannesburg na Port Elizabeth. Matokeo ya chama hicho ni mabaya sana tangu mwaka 1994. Raia wa Ethiopia leo wamekuwa wakiwazika baadhi ya watu 50 ambao inaaminika waliuawa katika ghasia mwishoni mwa wiki baada ya juhudi za polisi kuzima maandamano katika maeneo ya kaskazini na eneo la kati magharibi mwa nchi. Hata hivyo, shirika la kimataifa la Amnesty linaelezea kwamba idadi ya waliokufa ni karibu watu 100. Maandamano hayo yalikuwa ya kuipinga serikali.
Serikali haijathibitisha idadi ya vifo, lakini mwanadiplomasia mmoja alisema watu 49 waliuawa katika eneo la Oromia. Emmanuel Gunza amefuatilia taarifa hii kwa undani na ana maelezo zaidi kutoka Addis Ababa.
Taarifa zaidi zimeanza kuchipuka hii leo kufuatia maandamano makubwa yaliyoibuka katika maeneo ya Oromia na Amhara dhidi ya serikali wikendi iliyopita. Hii leo imebainika kwamba zaidi ya watu 69 walifariki, na haya ni kulingana na mashirika kutetea haki za kibinadamu ambao wanasema kwamba watu katika eneo la Oromia walikabiliwa na maafisa wa polisi waliofyatua risasi hewani na vilevile katika makundi ya waandamanaji wakiua kadhaa wao. Wengine walikamatwa na wajulikani waliko hadi kufikia sasa, huku wengine wakiuguza majeraha hospitalini. Katika mji wa Bada ulioko kaskazini magharibi mwa nchi ya Ethiopia, zaidi ya watu 30 wanahofiwa kwamba walifariki licha ya serikali kutoa takwimu tofauti inasema kwamba ni watu 7 tu waliofariki. Katika eneo hilo mazishi yamefanyika hii leo ya wale wanaodaiwa kuuawa na maafisa wa polisi. Biashara zimesimamishwa kabisa, hakuna maduka ambayo yalikuwa yamefunguliwa na vile vile usafiri umetatizwa pakubwa. Serikali imesema kwamba maandamano haya sio halali na itakubali waandamanaji kuendelea kuzua rabsha na kuharibu mali katika maeneo tofauti, lakini waandamanaji wamesema kwamba wataendelea kupigania haki zao.
Ni Emmanuel Gunza huyo akiwa mjini Addis Ababa. Na kwa maelezo zaidi ninaungana na mwenzangu hapa Alex Muridhi ambaye amekuwa akifuatilia sana taarifa hizo. Alex, nini hasa sababu ya maandamano haya?
Unakumbuka kuna wakati serikali ya Ethiopia ilitaka kupanua mji wa Addis Ababa. Tangu wakati huo wa Oromo wamekuwa wakilalamika kwamba kupanua mji itakuwa ni kuchukua ile ardhi ya wakulima wa Oromo. Na tangu wakati huo, licha ya kwamba serikali iliutupilia mbali mpango wenyewe, wamekuwa wakilalamika, na vile vile katika sehemu za Amhara wamekuwa wakilalamika pia, kwa sababu wanahisi kwamba kijamii wao wamedunishwa kidogo na kabila la Tigray ndio linalowatawala.
Serikali ya Ethiopia imejitetea kwa lolote kuhusiana na vifo hivi?
Hasa serikali inasema kwamba waliokufa ni watu 7 katika eneo la Oromia, lakini kulingana na wanadiplomasia na vile vile upande wa upinzani wanasema kwamba ni watu wengi wamekufa, na ndiyo maana shirika la kimataifa la Amnesty kwa hivi sasa linasema karibu watu 100 wamekufa, na serikali inasema kwamba haya maandamano yanachochewa na mataifa ya nje na hata mataifa jirani.
Shukran sana. Ni Alex Muridhi huyo mwenzetu ambaye amekuwa akifuatilia sana taarifa hizo. Na muda si mrefu basi, hebu fikiria unapita nchi yenye vita, hata wasiwasi huna. Tutaelekea nchini Colombia kwenye onyesho la mavazi ambayo ni ya kipekee, yanakupa kinga ya risasi kupenya mwilini mwako. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Shambulio la kujitolea mhanga katika hospitali moja mjini Quetta nchini Pakistan limewaua zaidi ya watu wasiopungua 69 na kuwajeruhi wengine wengi. Shambulio hilo lilitokea wakati umma uliokusanyika kuomboleza kifo cha mkuu wa chama cha mawakili mkoani humo. Kundi la Wataliban nchini Pakistan, Jamaatul Ahrar, limesema wao ndio waliofanya shambulio hilo. Shirika la Amnesty International linasema karibu watu 100 wameuawa nchini Ethiopia wakati wa maandamano dhidi ya serikali mwishoni mwa wiki. Serikali haijathibitisha idadi ya vifo vilivyotokea. Zaidi ya watu milioni 1 wameandamana mjini Istanbul hapo jana, hayo yakiwa ni maandamano makubwa zaidi ya kupinga mapinduzi yaliyoshindikana. Haya yanatokea wakati serikali ikijaribu kulisaka vuguvugu la Gulenist linaloaminiwa kupanga mapinduzi hayo. Lakini wengi ya wanajeshi waliohusika wanasema hawakujua kama wanashiriki katika mapinduzi, kwani maafisa wao waliwaambia wanafanya mazoezi ya kijeshi. BBC imekwenda katikati ya Uturuki kuonana na familia ya mwanajeshi aliyefariki dunia usiku huo. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Yavrum. Yavrum, yavrum, yavrum.
Walimpa mtoto wao mazishi ya shujaa, lakini hakufa kishujaa. Kwa Waturuki wengi, Kurtulus Kaya alikuwa msaliti. Ameuawa wakati akishiriki katika mapinduzi yaliyoshindikana mwezi uliopita. Alikuwa mwanajeshi akifanya kazi kantini.
Başsağlığı diliyorum.
Lakini familia yake inasema mtoto wao hakujua kabisa anajihusisha na nini.
Mwanangu hakujua lolote kuhusu mapinduzi. Walimwamsha usiku na kumwambia kwamba kuna harakati ya huko Bosphorus Bridge. Makamanda wake wamesababisha kifo cha mwanangu kwa makusudi.
Huu ndio wakati wanajeshi walipojisalimisha katika daraja ya Bosphorus. Baadaye kidogo walichukuliwa video hii. Inaonyesha dakika za mwisho za uhai wa Kurtulus. Kwa umbali unasikia sauti ikisema, acha kumpiga, tayari ameshakufa huyo.
Mwanangu amepigwa na kuuawa. Alijaa damu, alikuwa akitoka damu kama ng'ombe anavyochinjwa.
Lakini walikuwa wakikumbuka katika maandamano ya Istanbul ni raia tu. Maelfu wameungana wakiwa na ujumbe mmoja tu. Wanapiga kelele, mashahidi kamwe hawafariki, nchi haitagawanyika. Rais Erdogan ametoa wito wa kuweka umoja wa kitaifa na amesema wale waliopanga mapinduzi ni magaidi. Lakini hivyo si Kurtulus Kaya anavyokumbukwa na familia yake.
Öldük öldük sağ.
Ni uchungu kama wa maelfu ya vifo. Nimekuwa nikilia tangu wakati huo. Majonzi haya yananiua. Naungua ndani kwa ndani. Natamani yeyote aliyefanya ataungua kama mimi.
Kwa upande mmoja, jaribio la mapinduzi limewaleta watu pamoja katika baadhi ya maeneo ya Uturuki, lakini pia limeathiri maisha ya wengi. Suluma Kasim, BBC.
Miaka miwili tangu shirika la afya duniani WHO kutangaza rasmi mlipuko wa Ebola kama janga la kimataifa, shirika hilo la Umoja Mataifa limesema kuwa sekta ya afya Sierra Leone imeimarika japo bado kuna changamoto kadhaa. WHO imeonya kuwa zaidi ya waathiriwa 10,000 waliopona kutokana na maradhi hayo wanahitaji msaada zaidi. Baadhi ya matatizo yanayowakumba ni msongo wa mawazo kwa waathiriwa na familia zao na hofu ya kuwa huenda virusi hivyo bado vimejificha ndani ya miili yao. Dayo Yusuf anaripoti.
Hapa kulikuwa wakati mmoja kitovu cha shughuli za uokozi wa waathiriwa wa Ebola chini ya ufadhili wa serikali ya Uingereza. Tulipotembelea hapa wakati wa janga hilo, kituo hiki kilikuwa na shughuli nyingi na tegemeo kubwa kwa wagonjwa na madaktari.
I was here by the 8.
Miongoni mwa wagonjwa wake wa kwanza waliotibiwa ni kijana Daniel wa miaka 18 na dada yake Cecilia.
Everything happens to the horrible
Ndugu yao Ambrose hakujaliwa kupona.
This is his bed. This was where he died. This is the bed of Cecilia.
Kwa jumla walipoteza jamaa wao 27 kutokana na ugonjwa huo. Daniel alikuwa na matumaini makubwa ya kukuzwa kwa kituo hiki baada ya serikali ya Uingereza kukikabidhi kwa serikali ya Sierra Leone.
It's a suitable place where
Ni sehemu nzuri wanayoweza kuweka hospitali ya kisasa ambayo inaweza kuwahudumia wakazi wa eneo hili la vijijini magharibi mwa nchi ili wapate kutibiwa. Lakini inavunja moyo sana kuona kimetelekezwa kiasi hiki.
it's like this.
Wizara ya Afya imesema kwamba ina mipango ya kujenga wodi za kujifungulia kina mama hapa, lakini hatukuona dalili zozote tulipozuru. Baada ya miaka miwili ya kimya na kusitishwa kwa shughuli zote hapa, Sierra Leone imeanza kurejea katika heka heka za kawaida. Taswira iliyokuwa katika hospitali hii ya Connaught miaka miwili iliyopita ilikuwa hema za muda zilizokuwa zikiwahudumia wagonjwa wa dharura, wahudumu wenyewe wakiwa wamefunikwa nyuso zao na kuvalia mavazi ya kinga. Basi nini kimebadilika baada ya kupokea paundi milioni 1 kutoka kwa serikali ya Uingereza? Kitengo cha kuwahudumia wagonjwa wa dharura kimefanyiwa mabadiliko makubwa. Kabla ya mlipuko wa Ebola, ambulensi hizi zilikuwa nadra sana kuonekana. Wodi hii ilitumika kwa ajili ya maambukizi hatari zaidi ya Ebola, lakini sasa kwa ajili ya mashine ya kutoa gesi ya oxygen na kupima mipigo ya moyo inatumiwa kuwahudumia wagonjwa wa dharura.
Nadhani tungekuwa tunapoteza wagonjwa kama hawa kila siku, kwa sababu huduma hizi hazikuwa zinapatikana kwa urahisi.
Well, obviously,
Bila shaka Ebola ilikuwa hatari kubwa sana hapa, lakini nadhani kutokana na mlipuko wa ugonjwa huo kumekuwa na athari nyingi. Kuna mabadiliko zaidi kwa sekta nzima ya afya.
it's on the healthcare system.
Kwa zaidi ya mwaka, Daniel amekuwa akiishi kwa Wasamaria wema, Lakini sasa amepewa chumba karibu na shule anakosomea. Shirika la misaada Save the Children linamlipia karo ambapo anaazimia kusomea udaktari hasa baada ya masaibu yake. Kutokana na uhaba mkubwa wa madaktari nchini Sierra Leone, ndoto kama hii ya Daniel ni muhimu sana kwa taifa nzima. Dayo Yusuf, BBC.
Muda mfupi ujao Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. Mbali na mambo yalivyo huko Rio kwenye Olimpiki, Inter Milan wamfuta kazi Roberto Mancini kama meneja wao siku chache tu kabla msimu mpya wa ligi kuu ya Italia kuanza. Atakuelezea ni nani atakayeshika mikoba kuifunza Inter. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi kwa taarifa za michezo. Karibu Peter.
Kweli kabisa, asante Zuhura. Na mkuu wa kamati ya michezo ya Olimpiki kwa walemavu nchini Urusi anasema uamuzi wa kuifungia timu nzima ya nchi hiyo kutoshiriki michezo ya Olimpiki ya walemavu mjini Rio kutokana na madai ya utumiaji dawa ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Kamati ya kimataifa ya michezo hiyo ya walemavu ilitoa uamuzi wa kuifungia timu ya wanamichezo walemavu wa Urusi kutoshiriki michezo hiyo, ikiilaumu Urusi kwa kuendesha mpango wa kufadhili utumiaji wa dawa za kusisimua misuli miongoni mwa wanamichezo wake. Urusi imesema itakata rufaa katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa masuala ya michezo. Mkuu huyo Vladimir Lukin amesema wanamichezo walio wengi katika timu ya Urusi ya walemavu hawajapatikana na hatia yoyote ya kutumia dawa. Katika siku ya pili ya michezo ya Olimpiki mjini Rio hapo jana, rekodi zilivunjwa na pia kukawa na matokeo ya kushangaza. Mwogeleaji Marekani Michael Phelps alifikisha idadi ya medali za dhahabu alizoshinda kwenye Olimpiki kuwa 19 alipoiongoza timu yake ya Marekani ya waogeleaji wanne kushinda shindano la kupokezana la mita 100 mara 4. Phelps alikuwa ametangaza kustaafu baada ya michezo ya mwaka 2012 hapa London, lakini akaamua kurejea tena. Ndiye mwanamichezo aliyezoa medali nyingi zaidi katika historia ya Olimpiki akiwa na jumla ya medali 23. Kulikuwa na matokeo ya kustaajabisha pia. Dada wawili waliohodhi mchezo wa tenis duniani, Serena na Venus Williams, walipoondolewa kwenye mashindano hayo hatua za mchujo baada ya kushindwa na Lucie Safarova na Barbora Strycova wa Jamhuri ya Czech, wachezaji wawili wawili. Ndoto ya Serena na Venus ilikuwa ni kushinda dhahabu kwa mara ya 4 mtawalio, na ilikuwa ni mara ya kwanza kwao kushindwa katika michezo 16 ya Olimpiki. Venus tayari alikuwa ameondolewa mashindano ya mchezaji mmoja mmoja, lakini Serena anayo matumaini ya kuendelea na kutetea taji lake binafsi. Jana usiku pia kulikuwa na mechi kadhaa za soka upande wa wanaume ambapo timu tatu za Afrika zilikuwa uwanjani. Nigeria wamefuzu hatua inayofuata kufuatia ushindi wa mara ya pili walipoifunga Sweden bao 1-0. Umar Sadiq ndiye aliyefunga. Mabingwa hao wa mwaka 96 wanakutana na Colombia mechi inayofuata na wanaweza kuwapumzisha wachezaji muhimu ikiwa watapenda kufanya hivyo. Algeria hawakuwa na bahati kama hiyo kwa sababu walifungwa 2-1 na Argentina katika mchezo ambapo kila timu ilipoteza mchezaji mmoja kupitia kadi nyekundu. Algeria imeaga mashindano kwa sababu ilipoteza mechi ya kwanza dhidi ya Ureno. Nao Afrika Kusini wangali wapo, ingawa lazima wajitahidi kushinda mechi inayofuata dhidi ya Iraq ili kuweza kusonga mbele. Walifungwa 1-0 na Denmark na lazima kama nilivyotaja washinde mechi inayofuata ili kuongeza matumaini. Hebu sasa tutizame msimamo wa medali katika michezo hiyo mpaka sasa. Mambo yalivyo ni kwamba Marekani ingali inaongoza ikiwa na dhahabu 3, medali 5 za fedha na shaba 4. Italia iko kwenye nafasi ya pili, ina medali 3 za dhahabu, 3 za fedha na 2 za shaba. Kwenye nafasi ya tatu wamo China ambapo wana dhahabu 3, fedha 2 na shaba 3. Mambo yanayohusu mataifa ya Afrika Mashariki na kati ya Afrika kwa jumla bado hayajaanza kikamilifu. Tuvute subira, yatakuja tu. Na tukiacha hayo ya Olimpiki, klabu ya Italia ya Inter Milan imemfuta kazi meneja wao Roberto Mancini na wanatarajiwa kutangaza meneja mpya wakati wowote. Mancini alirejea tena Inter Milan mwaka 2014. Alikuwa ameshawafunza kabla, ambapo walishinda ligi ya Italia mara 3 mtawalio akiwa meneja wao. Lakini msimu uliopita klabu hiyo ilikosa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa wa Ulaya walipomaliza kwenye nafasi ya 4 ligi kuu ya Italia. Inatarajiwa meneja mpya wa Inter Milan atakuwa Frank de Boer ambaye Inaaminika amekubali mkataba wa miaka 3. De Boer alikuwa meneja wa klabu ya Ajax hadi mwezi Mei mwaka huu. Katika habari zingine, Paris Saint-Germain wamemsajili mshambuliaji Jesse Rodriguez kutoka Real Madrid kwa kiasi cha dola milioni 25. Rodriguez mwenye umri wa miaka 23 aliingia katika mfumo wa Real Madrid wa kujenga vijana mwaka 2007 na ameifungia klabu hiyo mabao 18. Anakuwa mchezaji wa tano kununuliwa na mabingwa hao wa Ufaransa kabla ya msimu mpya kuanza. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura.
Shukran sana Peter, na maswali mengi hasa kuhusu hizo timu za Afrika Mashariki, lakini ngoja niziache kwanza. Kumefanyika maonyesho ya mitindo katika mji mkuu wa Colombia, Bogota. Kulikuwa na wanamitindo wengi na watazamaji wakijiburudisha kwa shampeni, lakini nguo zilizoonyeshwa hapo hazikuwa za kawaida kama anavyotuelezea Suluma Kasim.
Nguo ndio mfanya mtu kuonekana mtu, lakini hizi unazoona hapa zinakuhifadhi na kukulinda pia. Mitindo yote hii ina vitambaa maalum ndani ambavyo risasi haziwezi kupenya. Ngozi hizi zina kinga kubwa sana, hivyo ukivaa sio tu zinakufanya upendeze, lakini pia umekuwa umetulia kabisa.
Tenemos vestidos, blazer, tenemos guayaberas, camisetas de uso interior, chaquetas o chamarras de piel o de cuero, chaquetas deportivas.
Tuna kanzu, makoti, fulana, majaketi ya ngozi. Hapa katika maonyesho utaona makaftani, nguo mbalimbali kutoka Mashariki ya Kati na mavazi ambayo sisi huwapelekea wabunge wa India.
Hemos elaborado.
Lakini wateja hawaishii hapo tu, lakini pia kuna marais, viongozi wa serikali na hata mfalme wa Jordan. Inadaiwa kwamba baadhi ya nguo hizi zinaweza kumlinda mvaaji kupigwa risasi hata kutoka umbali wa milimita 9. Si hayo tu, kuna hata koti ambalo litakupa mshituko wa umeme. Hata huwezi kufikiria.
It's amazing.
Ni ajabu sana, hata huwezi kujua. Vitambaa vyepesi vimesanifiwa vizuri sana, huwezi kujua kabisa. Na hili ndio jambo muhimu, yani wateja wako wa heshima wanavaa nguo ambazo mtu mwingine hawezi kujua kwamba zinaokoa maisha.
Naam, zinaokoa maisha na wakati huo huo mtu anapendeza. Kwa hivyo mwenzangu, hujajitupa kabisa, unafuata mitindo na pia unajilinda. Suluma Kasim, BBC.
Haya mavazi hayo, lakini usijaribu kupita sehemu ambayo inafyatuliwa risasi na vazi hilo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza na Twitter yake Zuberi Magwe, utaiona hapo Wampanda. Yanahisi kuwa kama unavyoona hapo, kamati ya kimataifa Olimpiki haijawatendea haki hata kidogo wanamichezo walemavu wa Urusi. John SM Gejwa wa Mwanza anasema napingana nao kwa sababu kama ni swala la utumiaji dawa wangepigwa faini tu kama funzo kwao, lakini sio kuwafungia kabisa ukizingatia kuwa ni walemavu. Na Dula Gulama Abdullah wa Zanzibar anasema kwa kutumia dawa za kusisimua misuli Urusi haina budi kufungiwa, maana michezo ni kujituma, sio kutumia dawa. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye kundi la watu wanaotazama nyangumi walipatwa na mshtuko kidogo baada ya nyangumi kuwaibukia pwani ya Quebec nchini Canada. Huu ni wakati kama utakavyoona nyangumi mkubwa hasa Alma Nusra apindue boti la watu hao walikuwa wakiwatazama. Nyangumi huyo mwenye urefu wa mita 18 mwanzo alionekana kwa mbali, lakini baada ya sekunde kadhaa, jambo ambalo hata mmoja wao hakutarajia, akasogea karibu na boti hiyo. Utaona hapo, hebu tizama. Michezo mingine jamani, nyangumi si hatari hiyo.
Olympic ya baharini, na hapo ni kwao.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Tuwe pamoja kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya nawatakieni nyote mlale unono.
Nyangumi ni Olympic ya nyangumi.